Kalonzo tutapata nini? Kuja hapo, unaenda wapi? Mbona unatangatanga? Kuja hapa. Kuja. Amesema ya kwamba tukisupport Kalonzo, Mluya atapata nini, Mjaluo atapata nini? Nataka unijibu pia. Tukisupport Ruto, Mjaluo, Mluya watapata nini?
Basi hapo ndio tuko, hapo ndio tuko. Ndugu yangu, kama mumekaa hii Kenya, Waluya na Wajaluo ndio tumetafuta huyu president, hatujaipata.
Bwana Iriek, Iriek.
Na huyu Ruto ameshatuambia ako on mark. Wewe angalia, tuna watu wawili, umepewa Ruto, umepewa Kalonzo. Ruto anakuambia tu Mluya na Mjaluo, mimi ni 5 years ni wachie kiti. Na Kalonzo anasema ni 10 years.
Wewe, oya, oya, wewe. Wewe oda.
Open your mind.
Oda wewe, wewe. Ongea.
Haya, Kalonzo anakuambia aende miaka 10 ndio arudishe kitu kwa Kikuyu. Utapea nani? Ndio maana mimi na sikatai. Kalonzo ni kijana tumetembea na yeye. Na mimi ningeomba Kalonzo, juzi nimekuwa Kitui nikaenda kuomba maji. Aki imagine kuomba maji, waliniletea kitu kama chai ya maziwa. Nikauliza, hii ni maji ama ni chai? Wakaniambia hii ni maji. Nikasema Kalonzo president hawezi. Kama Wakamba hawajapata maji hawezi. So mimi nataka kuambia sisi kama watu wa kutoka two term, tunataka kuambia wale mko hapa, mulie muruke. Mimi nataka kuambia Ruto ni two term. Juu ya nini? Ruto amefanya maendeleo na tumeanza kuona vitu zenye Ruto anafanya. Sisi hatuna ubaya, na mimi nataka kuambia na ninalilia ndugu zangu ambao ni Waluya na Wajaluo, aki walai, mkiruka Ruto sisi tumezama. So tukwame kwa Ruto, tuvuke penye tunaenda.
Najua watu wanataka kutulazimishia Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni Mkenya na anaweza hata kuwa president, na si lazima akuwe president, bado anaweza kuwa governor, na si lazima akuwe governor, hata anaweza kuwa senator ama hata MCA. So Kalonzo awache kuja kusumbua watu huko juu. In fact, watu kabila ama watu sampuli ya Kalonzo haitakikani wewe wanatusumbua Kenya hii ati wanataka kupata uongozi. Na mimi nataka kusema ya kwamba kura ya 2027 inaenda kureflect kura ya 207, ambapo watu wa mlima na watu wa Kamba hawakuungana Wakenya wenzao kukomboa Kenya 207. Na hii Kenya itakombolewa wapende wasipende. 2027 Mkamba piga kura mahali ulipiga 207. Mtu wa Central wewe piga kura mahali ulipiga 207. Wewe Mluya na wewe Mjaluo, wache ukumbafu. Funguka akili na ujue nchi inaelekea wapi. Watu wameshakaa chini wanagawana nchi. Mtu anasema ya kwamba ati anataka 50% ya serikali. Shame on you. Hii nchi si ya watu fulani bwana, hii nchi ni ya Wakenya. Unajua Kenya hii tumezoea ya kwamba mtu akiwa president anapeleka maendeleo sehemu yeye ametoka. It is the first time we are having a president who is doing equal distribution of national resources to all parts of the country. Even the marginalized people, like the Samburu people, like the Maasai people, are now getting a national share because we are having a president who is leading this country impartially. Nataka niambie watu wa Western, mkifunguka akili mtajua ni wapi nchi inaelekea. Sasa President William Ruto alikuwa Nakuru, akatoka Nakuru akaenda Western, Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga, Trans Nzoia.
Akatoka huko Sayako pande za Samburu na hatembei bure. Akitoka Samburu anaelekea Ukambani, kwa sababu kuna watu ambao wako wamezoea rais kufanya kazi kama hiyo. They are now telling us that the president ati wanataka watupatie mtu mwingine mwenye watakalia. Mimi sikatai Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka anaweza kuwa president, lakini wanataka wakalie Kalonzo. Kalonzo hana say. Kalonzo Musyoka, saidia watu wa Ukambani kwanza. Ulibeba ng'ombe 100 unapeleka huko Bondo na Wakamba wanakufa njaa, alafu unajiita wewe ni kiongozi. Saidia Wakamba kwanza before ufikirie mambo ingine. Mr. Speaker, nikimalizia nataka nizungumzie mambo ya maafa wakati wa campaign. Mr. Speaker, nimeona watu wanapigana na kuuana kule Kasipul. Mr. Speaker, kule Kasipul nimeona watu wanauana. Nataka niambie IEBC, it is upon you to save the lives of Kenyans during campaigns.
Fanye kazi yenu.
Kama Boyd Were na Aroko hawawezi control how they are campaigning, I am asking IEBC to disqualify them from the ballot so that we save the people of Kasipul.
Wanga ndio mbaya, Wanga.
Hatuwezi wacha watu wanauana na serikali na mahakama pamoja na IEBC wanaangalia, ili iwe funzo kwa wengine siku zijazo. Let those people be disqualified from the ballot paper and let us have new people who can ensure the security of the people of Kenya. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you, Attorney.
Yaani mtu anatoka kwa nyumba yake, Mr. Speaker, anakuja kwa bunge la mwananchi Jacaranda kusema tu eti Stephen Kalonzo Musyoka hawezi. Si uleta hata babako basi kama ndiye anaweza. Leta babako. So Mr. Speaker, tuangalieni mbele, Mr. Speaker. Mimi the reason why siwezi support William Samoei Ruto na sitawahi support, Mr. Speaker, huyu mtu ana roho ya utu. Lakini ukiona Stephen Kalonzo, Mr. Speaker, ni mtu hata kuua umbwa hawezi, Mr. Speaker. Hawezi, Mr. Speaker. Hawezi. Then wewe uko hapa unasema eti Stephen Kalonzo, yani Speaker, watu wanaongea hadi hii nataka kupasuka. Wacha pressure. Siasa piga tu polepole na itaingia. Pressure usilete. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nataka kukuambia wewe ni ndume kwa wanandume. So usiogope mtu yeyote. Hata William Samoei Ruto alijiamini, ndio maana akasimama akapita. So unaona hata wenye wanasema Kalonzo ni kike, amevaa gogosi nyeusi hata haonekani. Watu tuangalieni mbele bwana. Wakati unasema Kalonzo ni kike, saa hii Kenya sasa, Kenya itake kuungua. Kalonzo anaweza enda Dubai, we utakaa hapa. Utakaa hapa. Tuangalieni watu wenye wanaweza saidia hii nchi. Nchi inaporomoka. William Samoei Ruto anaharibu hii nchi. Na therefore sisi tunasema coming 2027 huyu Kalonzo yenye munasema munadharau huyu ndio tunapeleka kwa president. Ndio tunapeleka kwa president. Hatutabembelezana na nini hapa. Kwenyu hata chief, hata babaka hajai simama hata chief. Babaka hajai simama hata dio. Unasema baba ya mtu hawezi. Mwache ujinga bwana. So Mr. Speaker, if I am finalizing, Mr. Speaker, Mr. Speaker, kama na finalize, Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Though na suppose Stephen Kalonzo Musyoka, mimi sio wa two term. Lakini Mr. Speaker, Asoriati Bim, I'm not a time waster, Mr. Speaker. I'm not a time waster. 2027 mimi ikifika, nitatoka kwa nyumba yangu niende mahali na niliregister, napiga kura, napiga tu kura ngapi moja ya gavana, then narudi kwa nyumba. Juu hapo mbele hizo juu ati mimi niende nipigie mtu president na ninajua kitu inaenda kufanyika. Siwezi, mimi sio mtu mjinga. Siwezi. Siwezi. So mimi naambia tu, Mimi naambia tu mavijana, nyinyi mujipange tu vizuri, mujipange vizuri, mujipange vizuri, mutoe William Samoei Ruto venye mnaweza mtoa. Lakini Asoria TV nishasema sitapiga kura ya president juu nishajua kitu yenye itafanyika. Lakini kama wewe uko hapa haujui kitu yenye itafanyika, unasema hapa eti one term, two term, angalia mbele. So Mr. Speaker, mavijana mupangeni. Mimi niko karibu kuenda Amerika, naona Kenya itaungua. So wewe kama hujajipanga, sauri yako. Asante sana Mr. Speaker.
Order, order, order.
Kwa majina anaitwa Richard Wafula na mimi ndio incoming member of parliament Kimilili constituency 2027.
Hapo sawa.
Asante. Mimi nitasimama kwa msimamo wangu ambapo nitasema ya kwamba mara hii tunataka hii Kenya tuondoe watu wanaitana kwa milango za mama zao na baba zao. Kama mimi nakuja kufanya kazi kule Mombasa, mbona nisiunge mtu wenu mkono?
Kweli.
Kama nitapata kazi Nyanza, mbona nisiunge mtu wa Nyanza mkono ama mtu wa Eldoret? Mara hii tunataka kukashifu watu wa ukabila kuanzia kwa hii Jacaranda.
Ukweli.
Wewe umepiga siasa ya ukabila na umeishi kwa hii kwa gunia kukaa hapa miaka nenda miaka rudi. Saa hizi tunataka mtu ambaye anatengeneza nchi. Mimi mwenyewe natoka Western part of Kenya. Wakati Wetangula atasema ya kwamba anataka kusimama rais, mimi siwezi msupport wakati mtu wa kutoka region yenu ni mzuri, hajafanya corruption. I will choose your leader and I will leave Wetangula kwa sababu nimeona vitendo zake. Nataka tupige siasa ya kwenda mbele, bali si ya kurudi nyuma. Mr. Speaker, hii nchi saa hizi tumeona Tanzania venye walikuwa, adui yao alikuwa mtu mmoja, na wale kwa sababu hawana ukabila walikuwa kitu kimoja, wakasema ya kwamba wanasimama pamoja na wana elect mtu, hawataki kuelect mtu ambaye anawapiga marisasi. Leo hii Ruto anasema nini? Anasema ya kwamba anapiga watu mguu. Mnataka nimchakue, nichukue kura yangu nimchakue mtu kama huyo? Mtoto wangu ataniuliza, "Baba, were you fair?" Mtoto wangu akiniuliza, "Daddy, were you fair?" Which kind of an answer will I give? Saa hizi tuache siasa ya kupendekeza mtu ambaye tunataka na mambo ya kukula kitu ya mtu ndiye amefanya. Saa hizi tunapika siasa ya kutetea watu. Kama mtu amekupatia pesa, kula pesa yake, lakini baadaye jua kitu ambayo unashika microphone ukiongea ni kitu ambayo mtoto wako baada ya miaka 10 atakuja kuangalia hii clip na atasema ya kwamba, "Daddy, you are doing something great to defend our people." Leo hii watu wa Sudani wanakufa, hakuna mtu ambaye anaongelea hapa, kwa sababu mnataka kutetea watu wenu. Madada zetu, mandugu zetu wanakufa Southern Sudan. Hapa Tanzania tukume watu kina Hanifa wamefungiwa. Saa hii hakuna mtu anawadefend. We are here praising your leaders and they are ruining this country. My God, I pray that when I enter that parliament, let me do job for this country so that one day mkikuja mazishi yangu mseme ile nimefanyia hii Kenya. Asanteni sana.
Mimi leo niko na mambo tofauti. Nataka niambie watu wangu wote Kenya mzima, kutoka Nyanza mpaka Coast. Nataka niambie watu hapa. Leo nilikaa mali nikafikiria, kumbe sisi kama watu ambao tunasupport serikali, kuna kitu ambayo ina two term na broad base. Wale wana support two term, kuna wale wana support broad base kama mimi. Hatuko two term, tuko broad base.
Ala! Chukua uzito. Kweli.
Hiyo ndio leo nataka nitangaze Jacaranda.
Sema.
Hatuko kwa two term, tuko kwa broad base na tuko na 10 points agenda ambayo ilitolewa na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, lazima atekeleze hizo vitu ndio support William Ruto 2027. My friend,
Yes.
wale wafuasi wanakuja kusupport serikali hapa kama mimi, lazima tusimame na ukweli. Kama tuna agenda ya kusimamia watu, tupige siasa ya broad base na siasa ya vile Ruto 2027. Kama hawezi fanyia wananchi kazi, atakuja kwenda nyumbani. Kwa nini nimesema hivi?
Kwani umeanza kulipwa?
Sisi kuna viongozi ambao walipewa kazi na serikali kutoka Luo Nyanza. Tuko na Opiyo Wandayi, tuko na Mbadi, tuko na Atandi ndiye anasimamia bajeti ya serikali. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, hao viongozi lazima wafanye kazi. Walipewa kazi, wala hawafanyii wananchi kazi. Ukiangalia Siaya, Siaya ndio baada ya kuna stima na tuko na siasa ya stima. Alafu nataka mimi nikuje niseme ati niko na two term. No. Lazima tusimame na ukweli sasa ya ukweli. Tuache upuzi ya siasa ya tuko two term. Kama tuko two term, lazima watu wetu pia wafanyiwe kazi. Hawa wananchi wanalia. Saa hii. Swali gani unataka kuniambia? Swali gani? Ya broad base.
Asante sana. Wewe unatoka Kisumu.
Mimi ni wa Kisumu.
Ni sawa, unatoka Kisumu.
Hey.
Na umetembea Siaya lini?
Mi natoka Siaya, Mr. Speaker.
Mimi pia natoka Siaya.
Nataka uniambie ni area gani?
Ward gani? Ward gani?
Area gani?
Yenye stima iko.
Na ni ward gani yenye haina stima?
Au unafikiri sisi pia tunapumua msituni kama
So, sawa. Sawa. Sawa, tulia.
Oda, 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 nyamazeni, nyamazeni ajibu.
Mimi nataka niwaambie hapa. Mimi nataka niwaambie hapa.
Kwa sababu anafikiri sisi pia tunapumua kwa msituni kama hao.
Ngoja. Mimi nataka niwaambie hapa. Hii siasa ya kupiga kifua imeisha. Hii siasa ya upuzi na ujinga imeisha Kenya hii. Lazima mimi kama engineer, tulia. Mimi kama engineer, mimi ndio nilikuwa mtu wa two term kwa hii hapa Jacaranda.
Peke yako.
Nilikuwa peke yangu.
Kweli.
Hao watu kina Mos, hao kina si nani, hao wamekuja kunifuata kwa two term.
Wamekuja juzi.
So, my friend, hamwezi kukuja kuniambia kitu hapa, nikuja kuniambia bado two term. Unaambia nini? Unaambia nini? Two term unaambia nini? Mimi ndio founder wa two term hapa Jacaranda.
Bana, wewe umekuja hapa juzi, umekuwa
Paka Omos, huyo Mos alikuwa anakuja kuniambia.
ng'ano ng'ang'o
Huyo Mos alikuwa anakuja kuniambia ati nimetumwa na serikali kuja kushika watu hapa.
Oya, oya.
So, huwezi kuja kunithreaten mambo ya serikali.
Bana, huyu amekuja hapa juzi.
So mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie. Sisi kitu ambacho
Ng'ano biro ka dumra.
tunataka sisi kile ambacho tunataka, ngoja.
Kara tungoti.
Ngoja.
Kendo tigo gi lawe.
Ngoja.
Awe unaenda.
Tigo lawi dhi.
Kitu ambayo nataka kuambia nyinyi hapa.
Ilawe.
Tulia. Kitu ambayo nataka nikwambie hapa.
Maliza mbio
Raila we.
Tulia niongee, my friend.
Ichwadi chikdhi. Order, we, order,
Nani?
Ijuogi wacho ni chwadi.
Kitu ambayo nataka niwaambie hapa.
Juogi wacho ni chwadi.
Oda, nataka niwaambie kitu. Kitu ambayo nataka niseme.
Oya, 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 oya.
Bwana, wacha niongee bwana.
Oya, nani, oya. Tuwache memba malize, mwingine aongee.
Wacha niongee nimalize. Alafu uongee.
Lakini mungene wacha kuthreaten kwa bunge.
Aya, nyamazeni. Omos, Omos. Wacha aongee.
Weno threaten
Uta respond, mimi
Wacha aongee, alafu count. Wacha aongee. Omos, lengu alafu account.
ng'ani siasa na opong' kata opong'.
Tukiongea hatutapata nafasi. Wacha aongee. Haya, ongea. Ongea, ongea. Oya, nyamazeni bana, oya.
Mimi kitu ambayo nataka niseme hapa. Kitu ambayo nataka niseme, kama tuko two term, kuna wale viongozi ambao walipewa kazi na serikali lazima itekeleze vitu ambavyo wanataka hapa Kenya.
Yes, engineer.
Watu wananchi wako na shida. Hatutaki tusupport serikali kama mimi nikitembea kwa barabara naonekana kama mjinga. My friend, tukue na akili. Tukue na akili, my friend.
Nyamazeni one.
Tukue na akili. Mimi nataka nikisupport serikali 27, nikitembea hata nikitafuta kura kwa William Samoei Ruto nitakuwa na amani maisha yangu. Sasa nikitembea ati wewe ndio unataka watoto kupata wakufe kwa hospitali na ati mimi support two term.
Oya, oya, oya.
No. Hiyo ni upuzi hali ya juu bwana. Kama una agenda ya kusupport serikali, tuachane nayo. Kama kuna agenda, tupate support serikali.
Next.
So ya mwisho. Ya mwisho.
Next.
Hey, hawa.
Ya mwisho. Nataka niongee ya mwisho. Leo kuna kitu ambayo imefanyika kotini. Ati kitengo ambayo si polisi, kitengo ambayo hajajiriwa na polisi, ati wanajiita ati commissioners wa polisi. Hao si police officers, lakini Wanapiga kifua ati hao ndio wanataka kufanya nini? Ati kuajiri polisi. Polisi inaajiriwa na polisi wenzao. Wewe huna authority ya kuja kuajiri polisi. Hata koti pia mnajaribu kusema hapa ati wamekata ati this year hakuna kuajiri polisi. Lakini Kenya hii tuko na shida ya polisi, hakuna polisi Kenya hii. Tuko na insecurity because juu ya hizo vitu. So mimi nataka niambie koti pia msimame kidete na wananchi. Sisi kama wananchi tunataka polisi ajiriwe Kenya hii this year. Hatutakubali. Tunataka serikali ajiri polisi this year. Tuache hiyo puzi yenu. Mtu ambaye si polisi hawezi ajiri polisi. Polisi anajiri polisi mwenzake. Tuachie IG afanye kazi yake kama IG. Tuache kuingilia kazi ya IG, ndio Kenya itasonga mbele. Thank you very much. Nani yako wapi?
Security, wewe ndio unafaa. Sawa. Haya, ongea.
Yes, kwa majina ni hawa. Naanzia hapo kwa Kasongo venye ulisema ati watu wapigwe risasi ya mguu, wapigwe wanlege wakiendanga hospitali. Mi nataka kukuambia hivi we Kasongo, the same round ukipigwa malisasi kwa sababu ya uongozi yako mbaya, we pia ujipange. Hatujasahau venye mlikuwa mnapotea na sisi mkituweka kwa gunia. Kwa hivyo we pia ujipange na hiyo familia yako. Tunaweza kujia moja moja wa familia yako tumuabduct ama tukuabduct we pia.
Oya, oya, oda bwana. Wacha sema mahindi yake. Kwani utaingizwa naye jela?
Kazi ya kiongozi ni kuspread good news kwa wananchi. Kazi ya kiongozi ni kufanya maendeleo kwa wananchi. Kazi ya kiongozi ni kusaidia mama mboga, wana bodaboda na kusikiza pia sauti ya vijana.
Oya nani bwana, mnapiga kelele bwana.
Hatutakuwa na kiongozi mwenye utaishi ukitishia watu. Hatukukuchagua tutishie, na hatukukuchagua useme tupigwe risasi ya miguu. Sasa wewe ukisema watu wapigwe risasi ya miguu, polisi watasema nini? Si watasema si tupigwe makombora basi. Na unasema hiyo tutakuwa na Kenya, hatutakuwa na Kenya. Kwa hivyo Kasongo, mimi sikuoni kama president, mimi nakuona tu kama kitu kadogo, na ndio kwa maana napenda kukuongelea, kwa sababu ukiwa kiongozi lazima ukuwe unaongea kitu ya maana, ndo
Oya, oya, oda nani?
watu pia wakuheshimu. Hiyo maneno ya kushikwa mimi usiniambie. Hii ni siasa, lazima ushikwe, na usiposhikwa kuna penye umefika. Kwa hivyo Kasongo, niliona huo mzungu alikuwa anakuuliza maswali, kwa nini ulisema waandamanaji wapigwe risasi ya mguu? Wewe unarudishia huyo jamaa maswali, unasema ati wewe ndio umesema. Mimi sikusema, na evidence iko kwa social media. Wewe na Murkomen nyinyi ndio mlikuwa mnaongea hizo vitu za utakataka zenye hazisaidii watu. Unaongea hivyo kwa sababu unajua 2027 utakuwa unaiba kura, au utashinda election kwa njia yenye inapaswa. Wewe utaiba ndio uingie hapo kwa uongozini, na msipochunga the same round, hii Kenya kukalika itakuwa ngumu. Wewe kama kutuongoza imekushinda, chukua pesa, pora inchi polepole, unyamaze, lakini usitudanganye. Endelea kukula kwa niaba ya wananchi, lakini usitudanganye. Sisi tumechoka na hii uongozi ya kudhalilisha watu, na ujipange, kwa sababu maneno ya one term hiyo nao ni sure bet. Sisi siasa ni tunaangalia wananchi, hatuangalii hiyo muungano wa wanasiasa. Hizo muungano wenyu wenye mumeungana kukula pesa ya wananchi na kuwadanganya. Hatuangalii mdomo wenyu, hatuangalii manguo yenye mnavaa, pesa yenye mko nayo, tunaangalia ajenda yenye mnapatia wananchi. Kwa hivyo wewe endelea kuhubiri siasa mbaya, lakini 2027 unaenda nyumbani. Sugoi ni mapema.
Ingia kwa Subaru. Ingia kwa Subaru hapo nyuma. Ingia kwa Subaru hapo nyuma. Oda, oda, nani bwana? Nyamazeni mtu aongee amalize awachie mwingine.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, mimi venye mnaniona hapa, mimi ni aspirant Orera Ward 2027.
Yes.
Na mimi nashangaa na watu Orera Ward. Congratulations. Kwa sababu sasa hivi wenzangu wana kampeni huko na pikipiki, wakikimbia huko na mimi watu Orera Ward wananipigia. Nywele Sauce unakuja lini? Kwa hiyo mimi nimewaambia au waizi wacha kwanza watembee tembee pesa yao iishe. Mimi nakuja hapo. Nakuja hapo Orera Ward kuwasaidia. Ajenda ya kwanza, Nura hawezi chukua kiti. Nura akinishinda na jinyonga. Ajenda ya kwanza. Ajenda ya kwanza. Nimesikia hapa ati Kalonzo Musyoka si anataka kuwa president. My friend, kazi ya Kalonzo Musyoka ni rahisi. Mimi kama hii Kenya kuna mtu sijawahi amini kwa mambo ya uongozi ni watu wawili. Kalonzo Musyoka na huyu jamaa mwenye anaitwa Nakimbia, Natembea. Natembea.
Lakini
Nakimbia ama Natembea. Hao watu wawili sijawahi amini uongozi wao. Natembea hawezi kuwa president ya Kenya hata mfanye nini. Kwa sababu Natembea tuliona alikimbizwa na nani? Speaker anaitwa nani? Huyu nani? Wetangula. Wetangula alimkimbiza, akakimbia ndani ya mahindi. Na Wetangula alipigwa na bibi. Kama Wetangula alipigwa na bibi na alikimbiza Natembea kwa mahindi, akapotea wiki moja. Wewe pia uko tu na akili ya kuja kusema hapa Natembea for president. Mtu mwenye akupata umevaa nguo yake yenye imeandikwa Natembea president 2027 anakuambia choma hiyo nguo bana, usinikosanize na Ruto. Mtu anasifu hapa mpaka ulimi inatoa jasho. Anasifu Natembea mwenye alikimbizwa kwa mahindi. Mimi nataka niwaambie Kalonzo Musyoka, mtu anasifu hapa ati anataka kuwa president. My friend, Kalonzo Musyoka tafute kazi nyingine afanye. Kalonzo Musyoka kuna viti mingi Kenya, asimame hata mzee wa kijiji huko kwao. Nani anawaambia Kalonzo anataka nini? Anataka kuwa president. Kama Kalonzo ni muoga, alipata nafasi akajenga jela karibu kwake. Mapolisi waishi hapo. Wewe bado unasema Kalonzo kuwa president. Kalonzo mwenyewe hata saa hii anatembea na security na ako na umbwa tisa ya German Shepherd, anaogopa Ruto. Wewe unasema Ruto Kalonzo kuwa president. Mimi niliwaambia ndio Kalonzo ni convince. Nitoke asubuhi niende nimpige kura. Hakuja hapa Jacaranda. Tumweke kwa tank ya 5000 liters na tufunike na tupulize tear gas tano hapo ndani. Akitoka hapo kama hajalia, Kalonzo ametosa kuwa president. Kalonzo hawezi kuwa. Tuache mambo mingi. Hii mambo ya kuunganisha Ruto, hii mambo ya kuunganisha Ruto na baba ya watu wengine. My friend, yaani ulete baba yako kuunganisha Ruto. Ruto ni more dangerous. Huwezi kuunganisha na nini? Na baba yako. Kwa hivyo usigonganishe Ruto na baba ya mtu. Na mimi nataka kuambia Wakenya. Sasa hii nasikia mnasema oh 2027 uongozi inaenda wapi? My friend, Kenya sasa hii tuko sawa. Kama business community sasa hii bado wako bunge la Mwenye Jacaranda wako hapa ndio huyu.
Nyota nyota.
Business community hii masaa inawapatanga wakiwa town wanasumbuana na kanjo. Sasa hii wamesonga karibu wakiuza dawa ya mende sumu ya panya huko. Sasa hii wako Jacaranda. Wanataka kusikia watu wa Jaluo na waleo wataweka nani president 2027. Na sisi tunawaambia ni Ruto. Sasa hii hadi ukiingia kwa TikTok unapata Wagithomo kwa TikTok. Kitambo ungepata kitu kama hiyo. Hao watu kwa TikTok ilikuwa ni Wajaluo na Waluhya. Hiyo kabila ya nini ya Wagithomo. Saa 5 dawa ya mende sumu ya panya tao. Saa hii wamesonga kwa TikTok. Mimi nataka niwaambie, hii Kenya ukitaka kujua iko sawa, ukisikia mtu ambaye anaitwa Kikuyu analia, Kenya iko sawa kwa sababu kitu ya kuibiwa hakuna. Saa zile wamenyamaza, kitu inaibiwa. Wakati Uhuru Kenyatta walinyamaza, juu pesa ilikuwa inaibiwa. Saa hii lazima watoke nje kwa sababu kitu ya kuibiwa hakuna. Kama ni finance, Opiyo Wandayi nani ndiye huko Mbadi. Kama ni budget, Atandi ndiye anaandika. Kama ni stima, Opiyo Wandayi ndiye anahakisha. Kama ni loan, hizi ufuliza zenye wao wanakopa huku, hizi Oparanya ndiye hapo. Kikuyu sasa anakopa, umejua wanakopanga loan zenye ziko. Kikuyu anaenda hata kwa duka anakopa nini? Katululu loan. Oparanya anapatana naye huko. Anatoka hapa anaenda kwa duka. Ati Kikuyu anaenda kukopa ile TV ya 13 inches. Ile inatoanga mchele mchele. Ati Kikuyu anakopa.
Hizo ni vitu Jaluo ananunua cash. Hizo ndio vitu Ruto amewakazia. Saa hii anakopa leo, kesho Paranya ameanza kumdai. Leta ile pesa ya Ruto. Kitambo walikuwa wanajua wanakopa na Kikuyu anaenda nafuta hizo majina zao Njoroge Njoroge. Saa hii enda kwa loan za Kenya. Enda hata kwa Tala. Enda kwa hizi app.
Nyota.
Unapata Njoroge, Mwangi, Mwagedhomo, nani? Hizo majina ndio zimejaza kwa loan. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Kenya iko sawa. Ukisikia Kikuyu analia, Kenya iko sawa. Na mimi nimeambia Ruto. Mimi nimeambia Ruto kwa sababu sasa Kenya iko sawa. 2027 si tuko nyuma yako fully. Kabila yenye itakataa kusupport, tunajua ni kabila moja. Na ninajua watatoka waende maandamano. Na raundi si kama business community, Mr. William Samoei Ruto, tulete rungu za Congo Forest zenye hazivunjiki. Na utuletee tear gas, ulete ya India. Tear gas ya India yenye inaweza ua. Si ati ya China hii ya Wajaluo, hiyo usilete. Hii ya China ni ya Wajaluo. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie wa Kenya, Kenya iko sawa. Ukisikia saa hii Kikuyu anaweza shikwa Vietnam akiuza dawa ya kulevya. Kenya iko sawa. Kenya iko sawa. Ukisikia Mkikuyu anaweza toka hapa aende maandamano Tanzania, Kenya iko sawa. Anaweza toka hapa aende Uganda, Kenya iko sawa. Ile wakati hao watu walikuwa wanatuibia tu hapa hapa tu. Hapa hapa. Na mimi pia nataka kuambia Wajaluo na Waluhya wenye wako hapa nyuma yangu, musikuwe mnasema ati uchumi ni mbaya na uko hapa.
Tuko ndio.
Summarize prime.
Wewe ninafaa uende nyumbani ulime mahindi, Ruto kuja nunue kwako. Wewe uko hapa kwa gunia kila siku. Unataka Ruto toe hiyo mahindi wapi?
Amalizia.
Ruto ako na pesa ya kununua mahindi, lakini watu wa kulima mahindi ndio hawa. Ndio hawa. Na wanalima uchumi iko juu. Mimi niliambia Ruto, uchumi iko sawa. Kama ugali yenye nimeweka kwa meza yangu huwezi ninyang'anya. Uchumi iko sawa. Bora tu ninyang'anye ugali yenye kwa meza yangu ndio najua uchumi ni mbaya. Lakini kama huwezi ninyang'anya hiyo, uchumi iko sawa. Na mimi naambia mandugu zangu, saa hii Ruto huko Siaya kwetu nimesikia jamaa mwingine amekuja hapa. Umejua fool at 40 is a fool forever. Jamaa amekuja hapa anasema ati stima hakuna Siaya. Anafikiri sisi pia ni watu wa kuwa watu wa nini? Kanyada wenye wanapupu kwa msitu. Mimi nataka kumwambia Siaya saa hii development imeendelea. Siaya saa hii stima, Opiyo Wandayi amefanya wiring mpaka ndani ya mahindi. Na saa hii mpaka kwa choo, hiyo ni stima tu.
Amalizia.
Na nikimalizia, saa hii anasema ati Siaya haina development. Siaya haina development na Kalonzo alitupelekea ng'ombe 100 kwa Raila. Bibi ya Raila saa hii anagawa kila boma, kila boma ng'ombe moja. Kila boma ng'ombe moja. Saa hii tuko na ng'ombe ya grade huko Siaya tupu. Kwa hivyo Wakikuyu, chukueni ng'ombe zenu. Nimeona Wakikuyu wameanza kupeleka kondoo zile zenye waliiba za Uhuru Kenyatta. Pelekeni yote tugawe. Pelekeni yote huko tugawe. Mimi Kenya iko sawa kama Wakikuyu wanalia, Kenya iko sawa.
Omera into be.
Wananchi hapa Chakarani. Na nasema hivi, nafurahia sana kuona ndugu zetu Wajaluo wamechange mind. Eh? Wamechange mind. Wajaluo wameamua ni one term.
Hakuna.
One term si one term.
Hapana tisha one
Hapana tisha one term. Na mimi nilikuwa nadhani Wajaluo wamelala. Na kumbe wameanza kuchanuka. Mwenye alikuwa anasema yeye ndio two term, sasa yeye ameamua mbele ya kamera, yeye ameamua ametoka two term. Ni one term. My friend, acha niwaambie hii kitu, yaani hata Keva amekaa kaangalia kama Ruto mwenyewe. Alafu huyu mtu by the way ananga ukabila. Mimi nasema Ruto hana nini? Ukabila. Akisema ni abduction inaanzia Nyanza mpaka Meru. Huyu jamaa hana ukabila yani Kenya. Akisema ni shaifanyi inaanzia Western mpaka Mombasa. Shaifanyi. Hana ukabila. Akisema unga inashuka ama inapanda kwa Wakale mpaka kwa Wakisii. My friend, chakueni Ruto ama mupinge, hana ukabila Kenya. Maneno yake ni mazuri. Akisema afanyi anapanga. Akisema leo ni wanlege, Wakikuyu wanapigwa, Wajaluo wanapigwa, Waluo wanapigwa, wanlege wote.
Na nyota, na nyota.
Akisema anapeana Nyota, hatujaona hiyo nyota sisi. My friend, huyu jamaa yeye anasema anapeana nyota. Ah, afadhali si tuendee nyota kwa Ezekiel, my friend. Si tunaenda kwa Ezekiel nyota na si kwa Ruto. Then kuna watu ambao wanachanganyikiwa akili wakisema Kalonzo hawezi. Mimi naweza waambia hivi, incoming president 2027
Kalonzo Maluo kata
Mheshimiwa Simba.
Mheshimiwa Simba Stephen Kalonzo Musyoka, na hatuwadanganyi.
Kabisa.
Niwaulize swali. Kama kuna mtu hajawahi ua hii Kenya, ni nani? Ni Kalonzo Musyoka.
Maybe ni simba wa kike, ni simba wa kike.
Kama kuna mtu hajawahi iba hii Kenya, ni Kalonzo Musyoka.
Alijenga jela.
Kama hata afadhali yeye.
Order.
Na mimi naweza waambia hivi, my friend, tuache hii siasa ya ukabila. Tuache kubumbasana. Hakuna saizi kusema eti Waluya sisi tutashikana tena na Wajaluo eti tufuate Ruto. My friend, hatutaki kuungana tena na nyinyi. Sisi tumejitenga, tumeenda mlima.
Ibo chua gima
Kabisa.
nyakuno tichwagi.
Tumeenda mlima, sisi hatuyuko.
Usiku.
Tumefuatana,
Usiku. Haikani yako tichwagi.
tumeamua sisi Bandus tunaenda pahali pamoja.
Sawa.
Wasudi waende kivyao na tupambane, hatupambane na nyinyi.
Wewe.
Alafu nataka kuambia hivi,
Aya, Waluya imetosha. Ni tena wa Kisii.
nataka kuambia hivi,
Wa Kisii ni jamii yenu.
naona kuna mtu anakuja hapa anasimama anaongea kuhusu my former SG Commando George Natembeya. My friend, achana na George Natembeya. Achana na yeye. Huyo ndio kiongozi. Huyo ndio kingpin. Tunaangalia huko Western. Huyo ndio baba yetu saa hii. Na mimi naweza hivi, ndugu zetu Wajaluo, tumeishi kuwaunga mkono kwa muda mrefu.
Wajaluo ni nini?
Sisi raundi hii tunataka mtuunge mkono. George Natembeya akiwa kama kingpin, aunganishe Waluo na Wajaluo, tutembee pamoja.
Wajaluo ni gari ya kwenda wapi?
Asanteni sana.
Ah.
Usiku wa manane.
Asante sana, asante sana Mr. Speaker na wanabunge la wananchi ya Jacaranda.
Ani ngene achi wewe una record iko sawa.
Mimi kama usiku wa manane
Una record kila kitu.
Museveni ni wewe. Nimesikia majadala mambo ati oh, Wajaluo wameunga walituunga mkono zile enzi za kale, zile enzi za kale tuo tu. Baba Raila Amolo Odinga si aliunga Mudavadi ili akuwa president. Mudavadi si akatoroka kaenda kwa Moi, si alienda kwa Moi, si alikuwa president.
Rugendo!
Mudavadi si angekuwa president sahi.
Ne. Gichiemo baki.
Hizo mambo hizo. Haya, leo mambo ya siasa ya kitamaduni tuachane nayo. Ati huyu ana leo umekula hapa, umekula huko, ishakunyonga, sasa una support huku, unakuja kudandia.
Kabisa.
Umekula huko, umedandia hapa, umenyonga huko. Wachaneni na hizo vitu, itawaumiza.
Kama wewe ni one time kaka one time.
Mimi kama chukua maana hiyo vitu itawaumiza. Kama ni hivyo ni hivyo. Naenda mada direct. Mada direct. Wana Nation Gazette, hatutaki kuona headline ya Museveni. Kwani saa hii Museveni ndio headline kwa hii Kenya.
Bwana ngisenge
Kwa Standard ndio Museveni. Na baba amekufa, na hao ndio wamedhulumu baba.
Joy.
Wamedhulumu baba.
Wewe. Shieta.
Tutaki kuona headline kwa Museveni, waweke headline kuko kwao. Tafadhali, tafadhali nimalize nini? Tafadhali.
Haya.
Nataka tunaleta mchezo hapa.
Ni serikali ya memba hawa.
Siku muda one second.
Haya, asanteni sana.
Odo.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Na nataka kusema hivi ya kwamba uchaguzi ya mwaka 2027, nataka kuambia Mkenya, Kama bado tuko na dhana na fikiria ya kwamba tunachagua watu kwa misingi ya dini, misingi ya ukabila, misingi ya mtu wetu, misingi ya mtoto wetu, my friend, na msingi ya machozi ambayo Ruto anamwaga, endelea na hiyo misingi. Yule mtu anaumia ni mimi na wewe, hao wengine hawaumii.
Wewe.
So hii tabia ya kwamba, tafadhali Mheshimiwa MCA, hii mambo ya kwamba tunaambia kwamba sisi kama jamii, sisi kama jamii, my friend, wakati wanakutana kwa hoteli usiku, wewe unalala kitaa ya mabanda, wao wanakutana usiku wakitengeneza mambo ya kupora taifa la Kenya.
Wangana ile Ruto nikatu.
Usiku ni nini mbaya?
Wewe mandevu.
So nataka kusema hivi, tuache siasa ya ukabila, tuache siasa ya machuki, tuache siasa ya furugu.
Meumo. Bana dichimi di mai.
Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba uchaguzi inakuja 2027. Tuende uchaguzi kama tuko na lengo, tuende uchaguzi kama tuko na nia, tuende uchaguzi kama tuko ya kwamba tunataka kubadilisha taifa la Kenya. But tukienda uchaguzi ya kwamba nimeona pembeni ninaimba one term, mwingine ameona pembeni anaita two term, lakini the end of the day mamangu na dada yako ndio wanaumia kwa sababu pesa zote zimeporwa na serikali. Lazima tuende uchaguzi ili maisha yetu ibadilike. Mheshimiwa Rais William Ruto ni rais wa Kenya leo, but rais aje tu convince na uongozi yenye ako nayo, kwa sababu rais alisema kwamba yeye ni rais ya maskini. Leo hii Rais William Ruto amesahau maskini sisi, anafanya maslahi ya watajiri. Bwana, yaani upige simu kule nyuma bwana.
Bwana wa Kisii.
Rais amesahau uongozi ambayo tulimpea kama wananchi. Therefore nataka kuambia wananchi, mimi mtu akiniambia Kalonzo nakuambia samahani, nitamwambia samahani. Mambo ya Kalonzo hatuwezi kukubali Kenya. Tafadhali, kama kuna watu wamekaa kwa kona fulani wanadhani ya kwamba watatupanga na Kalonzo, samahani, afadhali tuvumilie na Ruto miaka 10 tuumie.
Kabisa. Totam, totam, totam.
Hii hatutaruhusu ya kwamba Gachagua amekaa kona fulani anatusukumia Kalonzo kwa sababu ako na interest apate wabunge wengi, ako na interest apate magavana, ako na interest apate MCAs Nairobi. My friend, hatuwezi fanya kitu kama hiyo.
Kabisa.
Hii hatuwezi. Hii hatuwezi.
Totam, totam, totam.
Hii hatuwezi. We are suffering because of Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua.
Kabisa.
So
Totam.
Gachagua hawezi kutupanga na Kalonzo Musyoka. Wakati Kalonzo angekuwa president nilishayayuka kitambo. Kalonzo hawezi kuwa president ya Kenya saa hii. Mtu ako na 78 anataka kuwa president, nini anataka kufanya? Amekuwa mbunge 28 years, amekuwa deputy president, amekuwa waziri. Ni nini Kalonzo hajawahi fanya Kenya hii?
Vane.
Amejenga jela.
Ni nini Kalonzo anataka kufanya? So mambo ya Kalonzo Musyoka na uongozi wa taifa la Kenya, asahau namna alisahau kunyonya.
Ai.
Asahau kabisa.
Kunyonya nini?
Asahau.
Kunyonya nini?
Asahau kabisa.
Kunyonya vitu mingi.
My friend, asahau kabisa.
Maembe.
Bwana enda ukule.
Tafadhali Mose. Asahau kabisa. Mimi nataka kuambia uongozi ambaye yuko mamlaka, tunataka uchaguzi. Na 2027 nasema kama mheshimiwa anatembea wako kwa ballot na mheshimiwa Matiang'i, my friend, wacha Ruto aumize Mkenya aende miaka 10 kisha tupangane mbele kina Matiang'i kwa uchaguzi ambaye inakuja.
Wewe.
But Kalonzo, ati sasa nisimame nichague Kalonzo.
Wewe.
Kwa nachagua Kalonzo for what reason?
For what for?
Nataka kuchagua Kalonzo ndiye afanye nini? Tuache pumbavu bwana. Tunachagua Kalonzo kwa sababu Gachagua alitolewa kwa serikali. Tunachagua Kalonzo kwa sababu Gachagua anataka wabunge. Bwana wa Kenya, tuchague viongozi ambao wanafaa kubadilisha kama mheshimiwa anatembea, Mheshimiwa Matiang'i wako na lengo ya taifa la Kenya. Lakini mama kutuambia eti Kalonzo, tulia bwana, ni nini nakusumbua?
Bana bengenge Matiang'i temo hivi.
Tulia bwana. Tunataka uongozi.
Matiang'i mauzo mana credit la na.
Boss, acha hizi mambo zako bwana.
Matiang'i onge pesa bwana.
So, hatuchagui mtu kwa sababu ako na pesa Mosi.
Chagua pesa.
Uso Matiang'i
Hatuchagui pesa.
Ngoja Mosi.
Tunachagua integrity, leadership.
Anauza credit. Anauza credit Julaya.
Almost zina yako.
Tunachagua integrity, leadership. Hatuchagui pesa.
Tunachagua mtu kwa sababu anafaa kunyorosha Kenya.
Yes.
Anauza credit.
Hatuchagui mtu kwa sababu ako na pesa. Hatuchagui mtu kwa sababu ni wash wash. Control speaker. Jambo langu ya mwisho nikimalizia Mheshimiwa Speaker. Nataka kuzungumzia county government. County government kuna maspeakers ambao wameletwa kwa manufaa ya kunyanyasa wamama, ya kunyanyasa vijana. Na spika hawa mmoja watu umejua, mwingine amekaa Siaya miaka 8 saa hii.
Mombasa.
Hakuna maendeleo tunaona Siaya. Huyo ni mwanakwaya. Pili, nikienda Mombasa, kuna spika amekalia bili ya wana Mombasa ili vijana na wamama wasipate maendeleo. Ayub Khatri, pitisha bili ya wana vijana Mombasa.
Aimpichiwe.
Wacha kupeana unga ya dola. We umepewa, umesponsor kampuni ya dola ndio uonekane unasaidia wana Mombasa. Umeletewa bill ya pesa ya kusaidia wamama na vijana, umekwamilia. Spika wa Mombasa Bwana Ayub Khatri, pitisha bili ya wana Mombasa. Wacha kusumbua county government. Wamama wanakosa pesa, vijana wamekosa pesa kwa sababu pesa ya vijana umekwamilia, pesa ya wamama umekwamilia, lakini pesa wewe unapora pesa kununua dola, unga ya dola ndio unapeana wamama.
Pitisha kuanzia kesho. Kuanzia kesho.
Aende nyumbani.
Bwana, tutakubali. Spika wa Mombasa, pitisha bill ya wa vijana, pitisha bill ya wamama ili pesa ya wamama ipewe wamama pesa bwana.
One time.
Hatutaki unga ya dola bwana. Kwani kampuni yako ndio inatupea? Hatutaki unga ya dola Mombasa. Tunataka pesa ya vijana pitishe. Bili ikileta unakwamilia. Bili ikileta unakatalia. Wacha kusumbua vijana na wamama wa Mombasa. Pitisha bill, wamama wapate pesa, vijana wapate pesa. Hatutaki hiyo mambo yako ya unga yako.
Anaitwa nani? Anaitwa Ayub Khatri.
Ayub Khatri. Muizi, we ni muizi bwana.
Ayub Khatri, wewe ni
Pitisha
We ni muizi.
mwizi. Ayub Khatri, Ayub Khatri.
We ni muizi bwana.
bila haraka.
Pitisha bill.
Ayub Khatri ashikwe na wekwe ndani na hatutaki unga.
We ni muizi bwana. Bwana. Wewe nokode wewe.
Aya, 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 jenda, jenda. Jenda.
Mr. Speaker, sasa asante sana kwa hii wakati, niko na muda mchache like 3 minutes.
Kabisa.
Kwa majina naitwa Unpaid DCI.
Amneka rudi nyuma and page CI.
Unpaid DCI, Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda. Ya kwanza nataka kuongelelea Museveni, Mr. Speaker sir. Mambo
An matieko, an maluwe.
ya Museveni kuita watu wetu majina terrorist.
Dogen mut an maluwe, dogen mutieko.
Mimi ninaomba rais wetu Ruto. Na Ruto leo mimi nimeona umesema umekashifu 96% ya Suluhu alipata kwa election. Hapo na kucongratulate Mr. President. Nataka Mr. President, when Museveni is calling our activist names, I am pleading with you, President, come out. Come out, Mr. President, and condemn that word that Museveni has called us. Museveni cannot call us terrorists.
Ametudharau.
Museveni, this is a country with democracy. Mr.
Anigina pade.
President, Mr. President, when you come out and address Museveni, I'm assuring you one thing.
Asa
I will declare supporting you. I am telling you to tell Museveni awache kutisha activist wetu. Na mimi nataka kuambia our former President Uhuru Kenyatta, thank you sir for calling Museveni to release our activists out. Kama sio wewe Mr. President, Mr. Former President, hawa vijana wetu wangekuwa bado wako kwa friji jinsi Museveni alisema.
dogi wuoyo.
Na mimi nataka kuongelelea mada ya Kalonzo na Ruto. Hakika tumeona Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ameitwa majina. Kalonzo has been called a coward. Kalonzo has been called not to fit this election to be a president of Republic of Kenya. Na mimi nataka kusema ya kwamba kama tunataka kupeleka Ruto nyumbani, kama hakika tunataka kupeleka Ruto nyumbani, na mko hakika mtapeleka, kwa sababu Ruto hata yeye pia ako ready kwenda nyumbani. Let us elect someone who is fit. Wacha tutafute Matiang'i, tutafute George Natembeya. Hao ndio wanaweza peleka Ruto nyumbani. Lakini relax.
Unono.
Lakini
Joy.
mambo ya Musyoka, wacheni kudanganya. Musyoka anaweza peleka Ruto nyumbani. Musyoka akiwa hapa na Ruto akiwa hapa, Mimi nitachagua Ruto. I'm declaring that one.
Kabisa.
Thank you.
Sawa madam,
Wewe.
Sawa Sawa Madam President.
One time.
Haya.
Haya.
Order, order. Haya, asante sana. Almost Jakababa one hour. Maisha iko tu normal. Mr. Speaker, tusikuje kudanganyana hapa. Ruto aende one term, hiyo ni uongo. Haiwezi enda one term, hapana. Maisha iko sawa kwa kila mtu. Ruto aende asiende, maisha itakuwa tu ngumu. Si ati maisha ni ngumu juu Ruto ni president, hapana. Amuka asubuhi, enda mjengo.
Yawa.
Hakuna. Ati wewe umekaa chini Ruto anakuletea. Hakuna. We Mkamba. Sasa kama wewe una complain na kwenyu ni hapa tu.
Anaenda na gari ya mchanga.
Naweza enda na mguu.
Anaenda na gari ya mchanga.
Gari ya mchanga.
Kumbe maisha ni ngumu kweli. Mr. Speaker, mimi naona tu maisha iko sawa. Na mimi kama moja kama 1 hour nilipiga kura 2022 na kwa bahati mbaya najua kila mtu anajua venye ilienda.
Chebukati.
Na sasa hii mwezi niambie ati saa hii ati William Samoei Ruto ati yeye ni mbaya aende.
Aende wapi?
Hapana.
Kama amekula kumi kumi.
Hapana. Ni kumi, ni kumi bila break.
Kibaki alikula
Na mimi najua hakuna uzito yenye tusaye kuwa na hapa Kenya kama uzito ya Raila Amolo Odinga.
one pen.
Na matanga ya Raila Amolo Odinga naweza angalia kuangaliza ama ni kuangaliza
Kuangalia. Kuangalia.
kulinganisha.
Kulinganisha.
Matanga ya Raila Amolo Odinga naweza lungane.
Kulinganisha.
Kulinganisha.
Matanga ya Raila Amolo Odinga naweza lunga inga.
One pen. Baba bwagate bwogi. Baba bwagate bwogi.
Kulinganisha.
Baba bwagate bwogi.
Haya, oh, sawa sawa sawa.
Bwagate bwogi.
Yani matanga ya Raila Amolo Odinga naweza pima na matanga ya Yesu Kristo peke yake.
Na itawezekana ingine.
Matanga ya Raila Amolo Odinga ni exactly kama ya Yesu. Ukweli.
Right.
Na yani hakuna bwana, hata saa hii nini, hakuna kitu inaweza fanyika saa hii yenye tusaiona yenye tujaiona kwa Raila. Hata nani akufe saa hii hatuhusu sisi, hakuna.
Hata itatuhusu.
Saa hii sisi Wajaluo maisha kwetu ni normal,
Haitatuhusu.
na serikali yote sisi tutakuwa 2027 tuko kwa serikali hiyo hiyo, kaa ukijua tuko venye tutaingia, wewe usijali, sisi tutakuwa.
Nani? Baba alisema
Hatuwezi kuwa sisi tunaenda maandamano kila mara, tunaenda maandamano tunatolewa mbio, tunaenda maandamano tunatolewa mbio, ndio sisi tuwafurahishe?
Eyawa.
No, ni wakati wetu ya kugoma na tuko na maandamano. Baba alisema na aliandika, akienda pap maandamano na sisi imefanya nini?
imeisha.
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 Na maandamano yote inafanyika Kenya saa hii, hiyo sio yetu,
Yao ni waisi.
Hiyo ni hawezi.
Yao ni waisi.
yani wakora,
Wale walioiba walikuwa naibia Raila Amolo Odinga kura.
wakora hao ni wakora, hao ni watu.
Walikuwa naiba baba kura. Nani yao? Nani yao?
Na hakuna kwa sasa, hakuna kwenda maandamano angagoya.
Hawezi.
Onyi tulia Onyi.
Sasa hii tusipimane hapa ati saa hii William Samoei Ruto ni mbaya. Wewe nakwambia raia mwenye kuchini, wewe mkula nyasi kama mimi, wewe ndio mjinga zaidi na wewe ndio unatumika zaidi.
Eyawa.
Hata wewe sasa unaambiwa ati sema Ruto one time, wewe pia unasema Ruto one time. Ukiulizwa kwa nini unasema Ruto one time, ati Gachagua amesema. Kumbavu wewe
Hata ana ID.
bwana, hakuna mtu mjinga Kenya hii. Na nakwambia hakuna kitu mzuri Kama uko kwa serikali. Kila kitu free. School fees free. Gari free.
Kukulia.
Kila kitu napewa free. Ndio saa hii imefika wakati wapati Ruto ameblock. Jaluo ndio anapata. Ningependa kuambia Opiyo Wandayi, Mbadi, sana sana hao wetu wenye walipewa.
Oparanya, Oparanya.
Tafadhali nyinyi kama kuna kazi mnafanya, hiyo kazi yenyu kila mtu atolewe yake achukuliwe. Ya Mbadi Ruto achukue arudishe kwanza. Aulizwe umeandika watu wangapi kazi? Ulipewa, unabeba pesa, uko nayo, hatujakataa pesa ni yako, ya Jaluo Jaluo unabeba. Na wewe kama Opiyo nani? Oh, Mbadi. Ni Wajaluo ngapi umechukua umeweka na polisi? None, hakuna.
Analala kotini. Akitongozana.
Mwingine pia huko Siaya nani? Oh, Wandayi. Nyinyi ni watoto wetu, hatujakataa. Lakini hakuna kitu mnafanya.
Eyawa.
Hakuna kitu mnafanya. Ni Raila alichukua rafiki wake wakapea kazi. Sasa hata hao wanachukua tu familia yao 2027 na nataka unisikie kutoka leo. Oh, raundi hatuna vote yenye tunapiga kura. Kila kitu ina change.
Eyawa.
Na sasa hakuna kitu free. Kama unataka MP, MCA, president, kila kitu lazima utulipe. Raundi lazima tulipwe. Hakuna kitu ya bure.
Tulipwe.
Juu unatuambiaga ati nisaidie tu, nikipata nitawasaidia.
Nitawasaidia.
Akisaenda sister yake, mtoto ya nyanya yake, guka yake, mjomba wake, soso ya soso yake, girlfriend yake.
Shangazi yake, mjomba, mjomba, mama yake hapo mpaka kwa paisley,
Hatutaki sahihi, hatutaki stress. Kama wewe ni mwanasiasa unataka president. Kalonzo hana pesa.
Eyawa.
Hiyo nayo tusidanganyane, ya kupresa president hana. Hata sasa amechukua ng'ombe 100 amepeleka Luo Nyanza. Hata sasa hiyo anatupima akili hata Wajaluo eh? Ati mimi Kalonzo Musyoka nilikuwa napenda Raila sana. Hata umefanya nini? Ati nichukua ng'ombe 100 nikapeleka. Hujapeleka Wajaluo, umepeleka Raila.
Mama Ida
Na tulete ng'ombe 1 million. Kura ni kwa Ruto bado. Matiang'i naye hana sasa mwenye wa Kisii poleni by the way. Na Matiang'i naye sasa ndio ku down kushinda hao wote. Matiang'i anauza tu nini? Anauza credit
ana import miwa huko US
Europe. Anauza credit Europe. Wanasema ati kazi gani yako? Na kuna M-Pesa Europe anauza credit. Pesa ya M-Pesa.
ya kutranslate na
Unaweza sema na president ya Kenya? Hakuna. So maisha iko sawa na venye mlimweka mkimpenda, na sisi pia kwa upendo wenu na Ruto tulikuwa tunaona mnampenda, sisi pia tukawajoin hapo kwa upendo. So naomba tu nyinyi msitoroke sisi, wacha tupende tu Ruto sisi wote mpaka 2032.
chagueni Matiang'i yenyu huyo, chagueni Ruto yetu huyu.
Wenye napeleka chakula kwa Raila, mwepeleka ng'ombe sana, mwepeleka ng'ombe zaidi na mpeleka ng'ombe mingi. Sio Jaluo tupeleke ng'ombe pia sana, hapana. Sita leteni mpaka samaki pia.
Yawa.
Sisi tutakula samaki.
Miwa ndio jaenda huko, mbona huko peleka miwa kwa baba?
So tusipimane. Lakini kwa watu wa ODM, Mr. Speaker, dakika moja tu nikimalizia. Mimi ni mtu wa ODM. Lakini tunachanganyikiwa watu wa ODM.
Eyawa.
Nilisikia venye Orengo alikuwa anaongea. Nao wanasiasa wote, hakuna mwanasiasa anatakaga mtu wa chini apate afike mahali, hakuna. Sasa wanatuambia tutengeneze party. Ni sawa party tutengeneza. Lakini tunatengeneza party, party ni yetu. Tunajua party ODM ni yetu. Lakini msituambie ati ati Raila alisema. Kwanza hiyo tutoe. Raila aliniambia, Raila alisema tutoe. Msituambie ati sasa tena ati tena sisi pia mtupime akili tena. Ati tutoke. Ngane Oida Oburu huyu msichana Winnie, tafadhali mnatuchanganyisha sisi,
Unatu confuse.
mna confuse. Hatujui tusikie nani.
Eyawa.
Nimeona Kalonzo akiwa pale. Kalonzo anaambia Kalonzo, umetusupport mara mingi. Tutasimama na yeye.
Alikuwa na dandia
Nikachanganyikiwa. Juu ya ng'ombe 100. Ila ng'ombe 100. Hapana.
Hapana.
Tunaweza sanya. Turudishie Kalonzo ng'ombe zake 100.
Yawa.
Mr. Speaker, hatuwezi kubali. Mr. Speaker, hatuwezi kubali. Sisi watu wa Luo Nyanza tuuze kura yetu hata nunuliwa na ng'ombe 100.
100 100.
Why? Hakuna.
Hatutaki sisi ng'ombe.
Hadi sasa ile anaona mwenye ameleta ng'ombe mingi zaidi ni Kalonzo. Hati Kalonzo umevunja rekodi ng'ombe 100.
Ama amekuja kutero wewe hapa.
Hakuna. Hatuwezi nunuliwa na ng'ombe 100 peke yake. William Samoei Ruto hata ya panga, Ruto panga hii, panga panga panga.
We are not cheap.
Peleka ng'ombe 1000. Ruto peleka ng'ombe 1000.
Panga! Panga!
Kalonzo anajigamba sana ati alipeleka ng'ombe 100. Ruto panga, tupeleke ng'ombe yetu 1000.
Kisisi.
Tiang'i arudishe credit ya 1 million.
Ruto anarudia two term, upende usipende.
Hawa.
Hapo na tusiongeane, lakini hao wengine kutoka gavana mpaka MCA, kama hujafanya kazi unaenda nyumbani.
Kama mtu mwingine amekula 10, mwingine akula 10. Wacheni kuharamia mwenzenu. Ni 10 kilo barai.
Home direct.
Kutoka gavana mpaka MCA kama hujafanya sasa kuna kusaidia Raila.
Kazi unaenda home.
Raila is not.
Sasa ingia kwa barabara utafutie.
Asante sana.
Pambana na hali yako. Kila mtu abebe.